Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, rasmi Harmonize ameweza kuachia ngoma yake ambayo aliahidi wanayanga kwamba atawatungia, kwa sababu ilikuwa ni juzi ambapo aliweza kuposti wale mashabiki wa Yanga design kama akisema konde konde konde, akasema kwamba kwani wananchi wenzangu kindakindaki mnataka nifanyeje? Hebu nambieni. Anasema kwani wananchi wenzangu kindakindaki mnataka nifanyeje? Hebu nambieni. Na baadaye akaja akaposti akiwa yeye na moja kati ya wadau wa Yanga, alafu akaandika kwamba best performance you ever seen in your life, kwamba best performance you ever seen in your life, kwamba performance bora ambayo anaenda kuifanya hujawahi kuiona katika maisha yako. Anasema Serious Energy, tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020 pale uwanja wa Mkapa. Anasema kwamba da Young African Special Song tomorrow, kwamba leo ambayo yani kwa sababu hii aliandika jana, so leo aliwaahidi wana Yanga kwamba anaenda kuwaachia ngoma ambayo ni special kwa ajili yao.
Ilikuwa ni jana hiyo. Okay.
Unaona, aliwaahidi wana Yanga kwamba anaenda kuachia ngoma ambayo ni special kwa ajili yao, na akaandika kwamba anaenda kuperform performance ambayo hujawahi kuiona katika maisha yako wewe ambaye utahudhuria tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020, nadhani ndio itakuwa Yanga Day, au sio?
Yanga Day.
Ya, unaona, so akasema much better, akasema Tembo Yanga, alafu akasema kwamba Yanga daima mbele. Ni moja kati ya ujumbe ambao jana aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa yeye pamoja na wadau wa Yanga. So inavyoonekana ni kwamba Harmonize bwana alikuwa tayari ameshaingia makubaliano yeye. Unajua hii ni biashara, ukiachilia mbali na yeye ni shabiki wa Yanga, lakini hii ni biashara na sasa hivi ni makubaliano, unaona.
Yeah. Yeah, ni makubaliano lazima.
Na sasa hivi unaona kabisa kwamba tayari hizi timu kila timu ina msanii wake.
Na msanii wake.
Ukiangalia kama Azam tayari imeshamchukua Alikiba, ukiangalia kama Simba imeshamchukua Diamond Platnumz.
Okay.
So Harmonize automatically alikuwa lazima aende Yanga.
Yanga.
La sivyo manake alikuwa anabaki yeye kama yeye, na kila mmoja hapa hivi inaonekana kabisa kwamba yupo kibiashara zaidi.
Okay.
Ukiangalia kama ile interview ambayo jana Alikiba aliweza kuifanya, alikuwa anazungumza kabisa kwamba yeye bwana ni shabiki wa Yanga na kila mmoja anajua hilo kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, lakini inapokuja kwenye issue nzima ya kibiashara basi lazima pesa iongee.
Mwisho wa biashara.
Ukiachilia mbali, yani ukiachilia mbali na ushabiki na nini, lazima pesa iongee. So akasema kwamba endapo Yanga wakisha nifuata nifanye kitu kwa ajili yao nitafanya, lakini sasa hivi Azam amenifuata, so lazima nifanye kitu kwa ajili yao.
Okay.
Na akasema kwamba tayari kuna tamasha ambalo Azam imeshalipanga siku za hivi karibuni litaenda kutangazwa rasmi kwamba ni lini, na siku hiyo ndo atadondosha wimbo wa Azam special kabisa ambao kawatungia wao.
Okay. Okay.
Lakini jana pale alikuwa tu ameenda kuwasabai, kuwasalimia kama special appearance, unajua zile.
Okay.
So akapiga kashow pale kadogo kafupi na akasema kwamba ilikuwa haijapangwa. Sasa ukiachilia mbali na Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ambaye yeye tunajua ameshafanya performance, ilikuwa ni performance ambayo ni kabambe, performance fulani hivi ambayo imeshiba ya ukweli, mashabiki wa Simba walienjoy na nini. So Harmonize naye ametangaza performance tarehe 30 mwezi wa 8 ambayo itakuwa ni Yanga Day, na leo rasmi ameweza kuachia kionjo kifupi cha ngoma ambayo tayari ameshaitunga kwa ajili ya Yanga.
30.
Inavyoonekana ni yenyewe pia ni singeli.
Yeah, Singeli.
Tusikilize kwanza hapa kionjo, alafu tuje tuangalie mashabiki walisema nini baada ya Harmonize kudondosha hiki kionjo kwenye akaunti yake ya Instagram. So kama ambavyo umesikia hapo ngoma ya Harmonize akiwa anacheza naona pamoja na management yake, alafu akaandika kwamba we do more better. Anasema kwamba we do more better. Akaweka tembo, tukutane mida ya wananchi saa 4 usiku. Nitagie watoto wa Jangwani, waambie hatulali mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020 pale kwa Mkapa.
Manake leo ni tarehe 24, hawalali mpaka tarehe 30, manake siku 6 macho.
34. Nimemwona pia Uncle Shamte ameweza kupost ameweza kuandika kwamba tarehe zibaki tarehe 6, zibaki siku 6 tuingie kwenye siku yetu special ya wanayanga. Kwa hiyo pia Uncle Shamte naona anaungana na Harmonize. Kwa sababu unajua Mama Dangote, Esma wapo kwa Diamond ni Simba wale.
Kweli.
Lakini yeye Uncle Shamte amebidi amfuate Konde Boy na akwambia atakuwepo siku ya Yanga Day.
Kweli. Naona hapa Scaries msanii wake akaja akasema kwamba my guys damn. Mwingine anasema kwamba Harmonize, you are my number one fan. Shida yako ni kuiga tu.
Okay. Kwamba
Kwamba wewe ni shabiki yangu, mimi ni shabiki yako, lakini sasa shida yako unaiga.
shabiki yake. Kwa kaiga singeli au style ya kuimba, lakini singeli si ni za wapo kina Kaiga sawa, si kaiga, si sijasikiliza vizuri, lakini kionjo tu unajua tujasikiliza mpaka mwisho tukajua ameiga wapi.
Style ya kuimba.
Unaweza kusema kweli kaiga.
Unajua labda unajua muondoko ambao Harmonize kautumia ndo ule ule ambao Diamond Platnumz ameutumia, so ni lazima watu waseme kwamba design kama kaweza kuiga.
Okay. Kaiga. Sure.
Unaona, kunaweza kwamba wanafiki watasema umeiga, wewe ni jeshi tu. Kunaweza kwamba jeshi, kunaweza kwamba unaona huyu hapa hivi na amekuja kucomment kwamba wanafiki lazima waseme umeiga.
Utasema umeiga.
Kunaweza kwamba umeelewa hapo mzee wangu, sababu jamaa nyimbo yake bado ina nguvu, hii yake haitakuwa na mkito kivile sana, kwamba kwa vile Harmonize ametoa karibu karibu na Diamond Platnumz, ngoma ya Harmonize inaweza ikawa na
Okay. Diamond isitembee sana na vibe la hatari.
isiwe na kasi na kasi kiasi kile, kwa sababu kuna nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo kaiachia hivi karibuni.
Bado watu nasikia kupita kwenye mabajaji, kwenye magari, watu wanaipiga wale mashabiki wa Simba wanakuwa wanamshamsha na ile ngoma. Alafu unajua mahali ya singeli yanafanana fanana. Kwa hiyo Harmonize kidogo inaweza kweli isipendwe sana au ula useme tu kila mtu ana mashabiki zake. Yule hapa kaimbia kwa ajili ya wana Yanga, huenda wana Yanga wanaweza kaikubali na wakawa wanaamsha, tukaanza kuona mavideo video mengi mengi ya kwa wanaposti ya kwamba wanasherehekea ngoma yao.
Huyu mwingine anasema kwamba angeimba hata rege basi, maana hakuna aliyeimba Simba wala Yanga kwa rege, so ingekuwa poa sana kuliko kuimba singeli. Kunaweza kwamba wenda anaiga vizuri, ndio maana wewe ni namba fani wake. Kwamba endapo wewe kama ni shabiki yake alafu anaiga, basi uigaji wake ni mzuri kwa sababu anakulizisha.
Ndio maana nataka kumshabikia. Okay.
Kunaweza kwamba hata wewe kuzaliwa kwako umeiga kutoka kwa waliokutangulia, acha uzwazwa. Anasema kwamba hizo nguo unazovaje si umeiga pia kutoka kwa mataifa yaliyoendelea. Hebu acha mambo yako bwana.
Okay.
Kuna saa kwamba nawe pia mbona unaiga mambo mengi tu lakini hatukufokei. Kuna saa kwamba kaiga nini sasa ndugu yangu? Unafikiri nani ambaye anafanya kitu kipya hapa nchini Tanzania? Au ndo wamekuwa wasanii wa kwanza kutumbuiza kwenye masoka, wakati tangu miaka na miaka kuna wasanii wengi tu ambao waga wanatumbuiza kwenye masoka. Ungesema Tanzania ndo waga hatutatoka kivile, lakini sio kusema anaiga. So hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameamua kudondosha kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize baada ya kutambulisha ngoma yake hiyo mpya, kionjo chake hicho ambacho anasema kwamba ngoma yenyewe rasmi inatoka saa 4 usiku leo, saa 4 kamili usiku. So kwa wale wana Yanga tayari ngoma yenu ipo sokoni, fanyeni tu kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.